Na mbunge wa Wajir Mashariki Adan Daud amewataka wakuu wa shule watakao kutoka vilevile kutoa mafunzo kwa wanafunzi kutokana na ukosefu wa karo. Mbunge huyo amesema kwamba wakazi wengi ambao ni wafugaji waliathiriwa katika wakati wa ukame, vile wakiwa pamoja na majanga mengine ambayo yameathiri pakubwa uchumi wao na kuwafanya kushindwa kuwalipia karo watoto wao.
Amaad istaagaa ninkan.
Dhibba male sheekh, bilaash hataa loogu dhiibi meeshaas.
Ya.
And that bursary will be for both secondary schools and tertiary institutions. The breakdown for that bursary is that it will be a total of 35 million. 15 million will go to secondary schools and 20 million will go to tertiary institutions. Of the 15 million that's going to the secondary schools, 3 million will go to the national schools, 1.4 million will go to extra county schools, 4.4 million will go to county schools, 6.1 million will go to day schools. As for the tertiary institutions, our universities will take the lion's share of 15 million, and colleges will take 5 million, totaling to 20 million for tertiary institutions and 15 million for secondary institutions.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika.